Habari za wakati huu mtazamaji wa ZTV, na karibu tuzungumze yale yote ya kimichezo kutokea hapa hapa kwenye channel yako pendwa kabisa ya michezo. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi nakusihi tu kusubscribe sasa ili wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali za michezo kutokea ZTV. Kwa hiyo subscribe, lakini usisahau kuwasha alama ya notification. Tetesi za usajili bado zinaendelea Ligi Kuu Tanzania Bara na dirisha dogo tokea Januari 1, 2026 lilipofunguliwa hadi sasa klabu mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara zinaendelea kufanya usajili wake kupitia dirisha hili dogo la usajili. Na mchambuzi Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba Simba bado hawajamaliza baada ya kukamilisha usajili wa kipa wa Niger. Kituo kinachofuata ni kwa kiungo wa Stellenbosch Genino Paris mwenye umri wa miaka 27. Simba wanamhitaji Paris ili kufunga usajili wa kigeni. Simba wamekubaliana kuongeza wachezaji wapya wanne wa kigeni na tayari watatu wametua akiwamo pamoja na Tanja, Tori na Gueye. Wamebakiza ingizo la Genino Paris ili wamalize kazi. Usajili wa Hadim Diawi umeota mabawa baada ya viongozi kupishana mitizamo juu ya mchezaji huyo. Dili la Chikumbutso Salim na Ndongani Samba limekufa baada ya Simba kupata machaguo bora zaidi pamoja na Tori na Gueye. Amemalizia kwa kuandika kwamba mnyama bado hajamaliza, Genino Paris anaweza kutoa hivi karibuni, labda washindwane na klabu yake, kwamba mnyama bado hawajamaliza, Genino Paris anaweza kutoa hivi karibuni, labda washindwane na klabu yake hiyo ya Niger ya kumchukua mchezaji huyu, klabu yake hiyo ya Stellenbosch FC. Na historia fupi hii hapa ya mchezaji huyu kutokea hapo Stellenbosch FC ya Genino Paris. Ni mchezaji kutokea, ni raia wa Niger, lakini pia na umri wa miaka 27. Nafasi yake akiwa uwanjani ni winga wa kushoto na kulia, lakini pia mguu anaotumia zaidi ni mguu wa kulia. Klabu ya mwisho ni Stellenbosch FC Afrika Kusini. Na mwanzo wa maisha ya soka ya Genino Paris, alizaliwa nchini Nigeria, taifa ambalo halina miundombinu mikubwa ya soka ukilinganisha na nchi za jirani za Afrika Magharibi. Licha ya changamoto hizo, Paris alianza kuonyesha kipaji kikubwa akiwa mdogo, hasa kasi, dribbling, lakini pia uwezo wa kucheza pembeni na kukaba beki. Alipata academics za ndani na klabu ndogo ndogo ambako alijijengea jina kama winga mwenye kasi na nidhamu ya kazi. Kupitia maonyesho yake bora, Paris alipata fursa ya kucheza nje ya Niger. Hatua hii ilimsaidia kupata uzoefu wa soka la ushindani zaidi, kuboresha akili ya mchezo yaani tactical awareness, kuongeza uimara wa mwili, lakini pia hatimaye kipaji chake kilivutia klabu za kusini mwa Afrika. Na Genino Paris alijiunga na Stellenbosch FC, moja ya klabu zinazokuwa kwa kasi kwenye Ligi Kuu ya Afrika Kusini PSL. Akiwa Stellenbosch FC alitumika kama winga wa moja kwa moja, yaani direct winger. Alijulikana kwa kasi, pressing na kusaidia timu kujilinda, lakini pia hakujengwa sana kama mfungaji mkuu bali kama mchezaji wa mfumo. Na uchezaji wake ulionyesha nidhamu ya hali ya juu, uwezo wa kufuata maelekezo ya kocha, lakini pia kujituma bila mpira. Genino Paris pia amewahi kuitwa ama kuhusishwa na timu ya taifa ya Niger, jambo ambalo linathibitisha ubora wake wa kiwango cha kimataifa, lakini pia uwezo wake wa mechi za ushindani wa Afrika. Na kuhusishwa na klabu ya Simba Sports Club kutokea hapa Tanzania baada ya Simba Sports Club kufanya mabadiliko kwenye kikosi chake, kuondoka kwa baadhi ya wachezaji wa kigeni, lakini pia hitaji la kuongeza nguvu pembeni. Genino jina lake likaanza kuhusishwa ndani ya klabu hiyo ya Simba Sports Club kutokea hapa Tanzania kama mchezaji wa kuja kuongeza kasi na upana wa mchezo, lakini pia winga mwenye uwezo wa kucheza mifumo tofauti tofauti. Kwa kuwa bado hajamaliza hatima yake rasmi, Paris anatajwa kama mchezaji huru au aliye karibu kumaliza mkataba, hivyo kuwa chaguo zuri kiuchumi. Lakini pia aina ya mchezaji, playing style, Genino Paris ni mwepesi sana, lakini pia anaelewa majukumu ya kiufundi na anaweza kucheza pande zote mbili, lakini pia mchezaji wa timu zaidi kuliko mtu mmoja, na sio winga wa show nyingi sana, bali ni winga wa kazi. Yaani yeye ni mtu wa kazi, Genino Paris. Na mwisho kabisa, Palace ni mchezaji aliyekulia mazingira magumu lakini akajijenga, mwenye uzoefu wa soka la ushindani Afrika, anayefaa timu inayohitaji kasi, nidhamu na nguvu pembeni. Lakini timu kama Simba, Palace anaweza kuwa nyongeza muhimu ya kimkakati, lakini pia mchezaji wa kuisaidia timu kwenye mifumo ya kisiasa. Kwa hizo sifa ambazo nilizokutajia kwamba ni mchezaji anaelewa majukumu ya kiufundi, ni mwepesi, lakini pia anaweza kucheza pande zote mbili, ni winga huyu ambaye anatumika upande wa kulia na wa kushoto, lakini pia mchezaji wa timu zaidi kuliko mtu mmoja, na sio winga wa show nyingi, bali ni winga wa kazi. Kwa hiyo Genino Paris ni mtu wa kazi kabisa. Akisajiliwa ndani ya klabu ya Simba ataenda kuleta changamoto kubwa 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 sana. Na maoni yako ni yapi baada ya kusikia taarifa hii ya mchezaji huyu kuhusishwa ndani ya klabu hii ya Simba Sports Club? Umeipokeaje na unatamani nini hasa mchezaji huyu aje kucheza ligi yetu hii ya Tanzania, ama unasemaje? Toa maoni yako hapo, lakini usisahau kusubscribe, kuwasha alama notification, kutoa maoni yako, lakini pia kulike na kushare kwa washikaji zako na marafiki zako ili wapate kufahamu kwamba nini hasa kinaendelea kwenye tetesi za usajili, na bado dirisha dogo lijafungwa, bado linaendelea. Toa maoni yako, lakini washa alama ya notification, share, utakuwa umetisha sana sana sana. Shout out sana kwa wale ambao tayari wamesha subscribe sasa ZTV na wameshawasha alama ya notification. Nawapongeza na niwatakie siku njema. Endelea kusalia hapa hapa ZTV, nitakufahamisha hasa nini hasa kinaendelea kwenye klabu hiyo ya Simba na wamefikia wapi kuhusiana na mchezaji huyu kutoka huko Niger, mchezaji mwenye umri wa miaka 27.